Wewe ni nani mpaka upaze sauti na mayowe kumkosoa yule mkoseaji? Hivi wewe ni nani mpaka umnyooshe kidole yule kwa makosa ayafanyayo? Wewe ni nani mpaka unamkunjia sura mtu pale anapokosea? Wewe ni nani mpaka unaunda kikundi kwa ajili ya kumsengenya mtu? Nyinyi ni nani haswa wasengenyaji wakubwa? Wewe ni nani mpaka unampigia mtu mafumbo ya vitendo na maneno? Hivi umsafi ulimi wako kiasi ya kwamba hutamki yale ambayo hayafai? Umsafi macho yako kiasi ya kwamba huangalii yale ambayo si sahihi? Je, masikio yako ni safi husikilizi yasiokuhusu? Mikono yako ni misafi kiasi gani hufanyi kwa hii mikono yale ambayo yanaudhi na kukera na yenye dhambi na ambayo huangamiza jamii kutokana na mikono? Una usafi gani wa miguu yako kiasi ya kwamba wewe huendei maovu na mabaya na kuwaharibia watu vile ambavyo ni milki yao? Hata wewe unanuka uchafu na uovu katika maisha yako. Basi usijipandishe na kujikweza, usijifanye fahari na ulokuwa umetakasika. Acha jamii kupandisha na kukukweza na ikufaharishe. Hatuna tofauti katika mifupa yetu baina yangu mimi, wewe, yule na wale. Tofauti ni ndogo ambazo Mungu yeye ndo aliamua kuziweka katika hii mifupa tulionayo. Tuelewe kwamba dunia sio yetu, ni wapita njia. Tuwe na mapenzi ya dhati baina yetu, tusiwe na mapenzi feki ya kuigiza. Akiwapo karibu yako unajifanya unampenda, lakini akiondoka wewe ni wa mwanzo kumramba kisogo kwa kumsema, kumsengenya na kumzulia yale ambayo si sahihi. Basi jirudi, ujirekebishe, kwa sababu huko unakoelekea siko. Hujachelewa, muda ndio huu. Vaa wema kwa watu, waone thamani yako, umuhimu wako. Ukifanya mazuri yataenea sehemu kubwa sana ya jamii yako, ingawa yatachukua muda kuenea. Na ukifanya mabaya, basi kwa haraka sana huenea, kama vile moto unavyoshika nyasi kavu.